Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Unaona venye nina sweat? Nimesweat kinoma hapa. Sahii nikirekodi hii video ni saa 11 na nusu, 5:30 ndio narekodi hii video, lakini temperatures ziko 39. Ushaona? Na ni jioni, jua linaelekea kuzama, lakini sasa kuko na ile humidity, humidity iko juu sana, ndio nakuta ni jioni lakini bado na sweat. So over the weekend bana, kumekuwa na story nyingi ambazo kuna watu wametrend sana. Kuna story ambazo zimeendelea, ni story nyingine za kuchekesha na ni story nyingine za kushangaza pia. Yaani unaweza angalia chenye mtu anafanya ukajiuliza, kwani watu huwa wanafikiria nini? Ama huyu mtu akifanya hichi kitu ni kuwa hana familia. Naona hana familia ambayo inamfuatilia katika mtandao. Kuna watu bana, hii dunia hao ni don't care, hawajali as long as hiyo kitu ambayo anafanya atapata pesa, ama hiyo kitu ambayo anafanya itamfanya awe famous, yeye anaanguka nayo. Niliona ile story ya nani huyu Sheryl Gabriel, niliona hiyo venye alitrend ama venye ametrend, yani instead watu wawe watamwambia hiyo kitu aliofanya sio poa. Kuna watu wanamwambia by the way ni mali safi, ati Sheryl Gabriel ni msafi shwali. Yani mnarembesha tabia mbaya, yani mnaona mtu anafanya kitu kibaya, instead ya kumcall out ama kumwambia chenye anafanya sio poa, watu wanamwambia by the way ni mali safi, yuko msafi. Kwani mtu anatakikana awe vipi? Tuna expect mademu wawe wasafi, hiyo si kitu ya kushangaza ama sio kitu kigeni. So unaona demu anasema by the way ni msafi, kwani sasa wewe ni mchafu ama wewe hauzingatii usafi, eh? Maybe wewe ni mchafu ama hauzingatii usafi, ndio unaona ile yenye uliona hapo kwa Sheryl Gabriel ni kitu tofauti, yet hivyo ndio inatekana iwe. Naona, so nilishangaa sana, instead watu wa call out, sababu yule si ako na mtoto, ako na familia. Hiyo familia sahii wanaweka wapi sura zao? Ama yule mtoto wake akija kuwa mkubwa, akiwa anaweza kutumia internet, wajua kitu ambacho kiko kwa internet hakifutiki. Hiyo kitu ita revolve hapo mpaka mtoto wake akija kuwa mkubwa, atakuja ataona uchi wa mamake. Unaona, hiyo ni picha mbaya, si picha nzuri. Hata kama mtu unatafuta fame, lakini siku za usoni hiyo kitu itakuja itampatia ma stress. Naona sana sana yule mtoto, imagine wewe umekuwa mkubwa, unaona picha za mamako kwa mtandao akiwa uchi. Hiyo ni kitu ambayo ni mbaya sana, eh? Unapata kama mtu anapeana jina mtoto wake mtu fulani ambaye ako na sifa mbaya, naona. Sasa yule mtoto akienda shule Anaitwa lile jina la yule mtu anaitwa jina la yule mtu. Sasa yule mtoto anakuwa na stress. Mtoto hata anaweza kuambia sitaki kwenda shule. Kwa nini? Wananiita jina fulani. Na hilo jina ni la mtu ambaye ako na sifa mbaya, ako na sifa ya uuaji, unaona, ako na sifa ya uongo, ako na sifa ya wizi. Unapatia mtoto wako jina hilo. Sasa yule mtoto ataitwa lile jina akiwa shule. Kwa hivyo kuna vitu vingine tukiwa tunafanya lazima tufikirie mara mbili mbili. Yeah, we have to think twice before we act, sababu tunaweza ona tunafanya ili tupate fame, tupate pesa, lakini our generation to come will suffer. Watoto wako watakuwa wanaona aibu kuona picha za kama ni mzazi wao ziko katika internet. Naona. So guys, kuna vitu vingine bana, hata kama ni pesa sio vya kufanywa bana, hizo vitu sio za kufanywa. Lakini all in all tunaweza sema kila mtu na maisha yake. Ameamua kufanya chenye alifanya sawa, yeah. Lakini fainali uzeeni. Until next time, peace.